أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة آت محمدا الوسيلة وصلى الله
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، baada ya hamdi na sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ni Ijumaa nyingine katika mwezi wa Shawwal, na katika mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam zile khutabul Jumaa huwa zinaongea alwaqi au zile contemporary issues ambazo kwamba zinawahusu Waislamu. Kwa hivyo nimeonelea hutuba yangu ya leo nizungumzie kuhusu msimamo wa Waislamu ambayo inatakikana iwe katika hali hii tunayoishi hivi leo. Hali hii ya vita leo ni hali ya muhusu kila Muislamu, wala si siasa, bali ni dini, na tutakuwa tuko nyuma sana ikiwa tutaogopa kuzungumza kuhusu masala kama haya, kwa sababu sisi ni Waislamu na ndio sisi tumeathirika kwa njia moja au nyingine. Lakini nini mtazamo wa Uislamu? Na mimi sitakuwa kama wale wengine ambao kwamba wengi wameongea kuhusu masala haya ya kukufurisha huyu, kumtia huyu kwenye Uislamu, kumtoa yule kwenye Uislamu. Mimi sitazungumzia hayo kwa sababu mimi nitakuzungumza masala ya msimamo ya Uislamu au Muislamu, wala sitaki kuzungumza kuhusu akida ya mtu, kwa sababu hayo ni mambo yameshazungumzwa kwa muda mrefu sana. Hali ambayo kwamba inaendelea ndani ya sehemu za Waislamu leo haziko mbali na yale mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyozungumza kwenye Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza haya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hali kama hii ilikuwako hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadui wa Uislamu walikuwako wakati huo, wako leo na watakuwako hata kesho vile vile. Nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufunza katika mambo kama haya? Kwanza ametuwekea mfumo wa kufanya ile measurement au kuassess au kujua namna gani mbinu za hawa makafiri wanazitumia kupiga vita Uislamu. Na akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qurani, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Lan tarda, Mwenyezi Mungu anatia taukidi kumwambia Mtume lan tarda, Hawawezi kuridhika na wewe. They will never accept your iman. They will never accept your deen. Neither will they accept your system. Hiyo ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mpaka pale ambapo utafuata mila yao. Watu gani hao? Alyahud wa Nasara. They will never accept it. Kwa hivyo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea mfumo wa maisha ya Waislamu mbele ya mfumo wa maisha ya wasiokuwa Waislamu. Ni mfumo wa adawa, chuki na hasad ndani ya nyoyo za wale ambao si Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wanaonea wivu nyinyi, wanawafanyia uhasidi nyinyi kwa sababu muko kwenye haki, watamani nanyi muwe makafiri kama wao, fatakununa sawaan, so that tomorrow you become equally, you become equal before Allah subhanahu wa ta'ala. They go to hell, you enter with them. Huo ndio mfumo wenyewe. Kafiri hawezi kukubalia wewe, Mtume anaambiwa hawezi. They will never accept your system, they will never accept your iman. Who are these people? Al-Yahud wa Nasara. Hatta tattabi'a millatahum, until you follow their system, mila yao, uvae kama wao, uamini kama wao, usome kama wao, ubehave kama wao. Hayo ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad karne nyingi tu 14 zilizopita, hayajabadilika. Mayahudi ni wale wale, Manasara ni wale wale, mushirikuna ni wale wale, munafikuna ni wale wale, ni kabila na mataifa tu, lakini system ni ile ile. Kwa hivyo huu ndio mtizamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea sisi Waislamu kuhusu hawa watu. Nieleze kidogo kuhusu haya mambo yanayotokea hivi sasa katika Middle East, Asharq al-Awsat, ambao zile ni nchi zetu, ndio nchi ambazo kwamba manabii walitokea, ndio nchi ambazo kwamba ar-risala al-Muhammadiyya badat wa jamiu al-anbiya'i, mitume wote jao min hadhihi al-mantiqa, walitoka sehemu hii. Hiyo yatosha kuwa ni fadhila na heshima na hadhi ya ile mantika Middle East au Middle East ya Sharq al-Awsat. Lakini jiulize, kwa nini vita hivi sasa? Mbona havipigani kwingine? Wala hakujawahi kutokea vita kama hivi sehemu ile. Kwa nini sasa? Sababu ni nyingi sana, nitataja baadhi yake so that nije katika ile hali ambayo kwa Muislamu atakana awe hivi sasa, ili kujikinga na ile hali mbaya ilivyo. Jambo la kwanza ni ikhtilafu al-adyan wal madhahib, hawa mashia, hawa masuni, whether they are Muslims or they are not Muslims, that is none of my business. Ni kwamba ni mifumo ambayo kwamba imesababisha maadui kupita kati yetu. Mshia anasema msuni ni kafiri, Msuni anasema mshia ni kafiri. At the end of the day, Mayahudi wanakuja na ile mission yao ya kuunda ile wanaita Great Israel, Israel Kubra. Katika miaka ya tarehe Waislamu tumefundishwa tangu wadogo kwamba a time will come the Jews will fight to what? To create their nation, ambayo wao wanasema hii Israeli hii ni ndogo, kuna greater Israel ambayo inakuja mpaka inaingia Khaibar, inaingia Madina, Jordan na nchi zote zile za Kiislamu kule, wanasema this is our greater Israel. Sasa wakati sisi tumetulia vita huku, kugombana sisi kwa sisi, kukufurishana sisi kwa sisi, huyu ni Sunni, huyu ni Shia, mambo yanavurugika. Leo utakuta Mayahudi wamekaa pamoja na wale walioitwa Manaswara ambao wao ni Manaswara lakini affected with Western culture, Western culture ambayo kwamba imejengwa kwa misingi ya kuchukia Uislamu.
Vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya ba'd. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahadharisha Waislamu, enyi Waislamu nyinyi, enyi waumini nyinyi, musichukue wale ambao kwamba ni makafiri, wale Mayahudi na Manasara, mukawafanya auliya, mukawafanya washirika wenu katika vita, katika siasa, katika uchumi. Never take them to make them your friends. Auliya. In fact, auliya is more than a friend. Auliya, mshirika wako, yani uko na wewe, atakufa na wewe, atakusaidia wewe na atakufanyia kila jambo unalotaka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia si hawa, ushirika na watu hawa si mzuri. Kwa nini? Auliyau ba'dhum ba'dha, wao wanachukuliana urafiki wao ni wao kwa wao, ushirikiana wao ni wao kwa wao, ba'dhum awliyau ba'dhin. Na ndio utakuta Yahudi alipotaka kuingia pale kupiga Waislamu alimtafuta Mwamerika kwa sababu ni mila moja, alkufru millatan wahida. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni ile ugomvi wetu sisi ambao tunagombana. Asiyekuwa Muislamu hatafautishi baina ya mshia na msunni, hatafautishi, wote ni maadui. Ikhtilafu zetu ziko pale, wala sizungumzi kwa mimi nasaidia Irani wala nasaidia la, lakini nasema kwamba haya matatizo lao tungekuwa sisi wenyewe tumekaa tukayamaliza, haingekuwa kufikia kiasi hiki. Lakini leo makafiri wamepata njia ya kupenetrate kati yetu, na hii inatokana na failure ya both systems. Failure, Masuni wamefeli, Mashia wamefeli. Ni khutba ndefu, sidhani kama naweza kumaliza leo, lakini ni kwamba mifumo ambayo kwamba tumeifuata sisi ilitufelisha kuanzia mwanzo, na tutaendelea kufeli mpaka kiama kisimame. Kwa nini? Jambo la kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sharaa lana dinan wa sharia, akatuwekea mfumo sisi na system sisi, iqamati daula alislamia huwa alhallu alwahid. Lakini angalia leo Waarabu na hawa wa Persian, Waajemi wote ni Waislamu. Wa Mwenyezi Mungu amewaruzuku pesa, akawaruzuku mali, mafuta, gesi, and the entire population are Muslims. Ukienda Saudia population ni Waislamu, ukienda Irani ni Waislamu, ukienda kule Kuwait ni Waislamu. Hebu jiulizeni, miaka yote hii ni jambo gani liliwafanya hawa watu wasi establish Islamic State? Nini? In lam takun kufr. Jambo gani? Kwa nini wasiweke khilafa? Kwa nini wasiweke dola islamia? Kwa nini wasiwe na umoja? Ni kwamba wao lengo lao ni dunia. Haya majina tu, dola islamia ni majina tu, lakini hakuna tatbiki sheria, na tutapata tabu milele na milele mpaka pale tutakapokurudi. Kwa sababu ya kwanza ni hizo ikhtilafu zetu ambazo ziko pale. Ya pili, ile sehemu ni sehemu very strategic, political and even economical, very strategic. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanyia miujiza ile sehemu kwamba kwanza ameweka pahali very sensitive, ambayo leo ile sehemu inaitwa Hormuz ni njia ndogo sana, lakini subhanallah imefinyiliwa koo yake, ulimwengu mzima unalia leo. Iko wapi? Iko katika nchi zetu, maeneo yetu. Na lao tungekuwa sisi twajua athari ya pale pahali, wallahi sisi Waislamu tungekuwa ni mabwana leo ulimwenguni. We would have led the world and become the superpower. Leo Waamerika wanalia, Waingereza wanalia, Wafaransa wanalia. Allah has given us wealth and also a territory ambayo kwamba it is very very important for the entire world, lakini subhanallah, hatujui thamani yetu sisi Waislamu. Kwa hivyo moja ya sababu nyingine ni hiyo kwamba ile ni sehemu ya muhimu, kuna mafuta, kuna gesi, kuna bahari, kuna kila kitu pale, lakini hatujui thamani yake sisi kama Waislamu, na imechangia zaidi masala ya wakoloni walipokuja kugawanya zile ardhi, tukafata yale madhhabi yao tukafikiana, na ndio leo utapata tabu.
Lakini hayo yote ni tisa. La kumi, failure ya watu hawa wote, wawe ni Mashia au ni Masuni, walikosa kuwatetea ndugu zao wa Falastini, walikosa. Falastini ni nchi ya Kiislamu ile, wanaoishi pale ni Waislamu wale, wamedhulumiwa kuanzia 1948. The land was taken by the Jews, Zionism, wakachukua ile ardhi. Saudia iko hapo, Irani iko hapo, Kuwait iko hapo, Iraq iko hapo, na subhanallah, Mwenyezi Mungu amewaruzuku mali mingi sana, lakini walikaa na starehe tu, kucheza ngoma, kula starehe, kujenga majumba, kuencourage tourism. Leo subhanallah, a town which was boomed with tourism leo imekuwa ni terrorism. They are running away from Dubai. No more Dubai. Kwa nini? Kwa sababu mulikuwa mwataka hayatu dunia, starehe za kidunia tu, majumba mazuri wanakimbia leo, wanakimbia. They are running away from Dubai, they are running away from Abu Dhabi, all those great cities ambazo kwamba zilikuwa watu wanazienjoy leo, wallahi they are running away. Juzi nikiangalia habari wanasema mtu yuko tayari kulipa $350,000 just to get out of Dubai. Sehemu watu walikuwa inasema kila siku moja kunaingia ndege 99,000 pale kwa siku hii moja. Kwa mwezi ni ngapi? Kwa mwaka ni ngapi? Leo watu wanakimbia Dubai. Kwa nini? Kwa sababu muliamua kufuata ulimwengu. Gaza imepigwa pale, ni juzi juzi, hata hiyo 1948 juzi juzi tu hapa 25, 21, zote hizi ni miezi miaka Waislamu wa Gaza wanapigwa. Gaza ni mji mkubwa sana. Wapi Saudia? Wapi Iran? Wapi Iraq? Our brothers were suffering and they are still suffering. Wallahi, wanaswali tarawehe barabarani kwenye magofu, hawana chakula cha kufuturu ndugu zetu wa Gaza. Na haya madola makubwa wameweka mapesa mengi sana ya kuwa fund na finance the non-Muslims who are our enemies, funding the Jews, funding the Americans, na sisi tunakufa. Wallahi, we are going to pay for that. And I'm telling you today, the situation in Middle East will not remain the same. Kwisha, imebadilika. Na mimi nilikuwa nasema tangu mwanzo vita vijaanza, nikasema Mwenyezi Mungu ana jambo atakulitoa katika hii sehemu. Mwenyezi Mungu apate kudhihirisha ule kweli, liyamiza alhaq wal batil, liyamiza alkhabitha min at-tayyib, ili apate kupambanua wazuri ni gani na wabaya ni gani, ili tujue udhaifu wetu. Tumejua udhaifu wetu sisi kama Masunni, na wao pia wamejua udhaifu wao kama Mashia, na leo tunakukuta sisi na wasiokuwa Waislamu na wanaenjoy. Leo wamepiga vibaya sana nchi zetu, vibaya sana, alafu sisi wenyewe tunaangalia na hatuwezi kufanya chochote. Na wakati wote ukija ukiata mila ya Uislamu na desturi za Uislamu na ukataa sheria, utapata tabu tu. Hawana sababu Waarabu, hawana sababu wa Irani kuto establish an Islamic state, a unity of brotherhood, a unity of iman for the sake of Islam. No reason whatsoever. Lakini matau dunya wa matau dunya qalil. Leo majumba mazuri yanahama, watu wametupa magari yao shekhe, magari yametupwa Dubai, magari yametupwa Abu Dhabi, manyumba palace yametupwa, watu wanakimbia. Shekhe, dunia ni kitu kidogo hichi. Ndugu yangu Muislamu, pale popote ulipo, ujue kwamba ukienda kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa ni mwenye kupata msiba mkubwa. Waarabu na hao Wapersian walikuwa ni watu mafukara sana katika maisha yao. 1932 mpaka 1960s hapo ndio walianza kunyanyuka kiutajiri, when they started getting, I mean, oil, wakawa the richest people in the world. Lakini did they use it properly? Did we as Muslims benefited from that wealth? No, bali ndio walikuwa na kibri, dharau. Vijana wangapi wa Kiislamu wameenda katika nchi zao, wamerudi wengine hawana mikono? Wangapi wamedhulumiwa, dhulmu kubwa. Watoto wanafanya kazi, they don't pay their salaries. Wake za watu wamekwenda kule, wametumbukiza mamimba, wasichana watu wameharibiwa, dhulma juu ya dhulma. Kwa nini? Kwa sababu wana pesa.
Naita petrodollar. Yes, you had money, but who gave you that money? Is Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhulumu watu. Angalia leo juzi juzi, last year or last year but one, Sudia, I mean Sudan ilikuwa ni nchi moja yenye amani kubwa sana, yenye amani kubwa sana, lakini subhanallah, kupitia madola hayo ya Kiarabu yenye pesa walichangia kutia vita Sudan, nchi ya kimaskini, nchi ya Kiislamu, mpaka leo watu wanauana. Imarat contributed a lot to that war. Mwenyezi Mungu sallallahu alaihim Amerika wal Yahud. Kwa hivyo kama tadinu tudan, vile unavyomkopesha mtu ndivyo unavyolipwa. Muislamu tahadhari sana, na ujue kwamba maisha ya duniani ni maisha mafupi sana. Ukimdhulumu mwenzako nawe utadhulumiwa. Sasa walipopata mafuta, mimi nakumbuka zamani tukiwa wadogo, Waarabu wakija hapa, maskini hawana nguo, wanakuja kufanya ile barter trade, kubadilishana vitu, wanakuja na vikoi, sisi tunawapatia majamvi, mikoko ya 1970s hapa, wakija kwetu Lamu, Malindi, Mombasa, wakija kufanya ile biashara ya kuuza vitu, wakija kununua mikoko kwetu. Baada ya kupata pesa wakadharau ndugu zao Waislamu, wakawatupa. Hatusemi kwamba sisi watu wote ni wabaya katika Uarabuni, la, kuna watu wazuri. Tunazungumza kuhusu zile serikali, kuna jamiiyat na muasasat alkhairia ambazo zimesaidia sana kujenga masajid wa madaris, hata nahnu darasna biwasitihim, tumesoma kupitia misaada yao, lakini as a government, as a system they have failed, totally failed. Na lao zile pesa ambazo kwamba wanapatia wakafiri wa Amerika na wengineo wangesaidia dola za Kiislamu today in the world, wallahi hatungekuwa hata dola moja ya Kiafrika maskini. Leo Afrika beggars and whoever goes there they look down upon him. Ah, farika ya akhi, fuqara ya akhi, fuqara ya akhi, man alladhi aghnaka, man alladhi a'taka hadhihi al-amwal? Allah. Wa hadha al-faqir alladhi talumuhu wa tastahqiruhu huwa alladhi kunta tadhhab fi baladi wa kanu yatuna huna, wakija tukiwapokea vizuri sisi, tukawafungulia milango sisi, wakati walipata pesa wakatusahau, wakatudharau. Na wakati wote ukimdharau mwenzako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi. Hiyo ndio nature, wenye kuonewa katika ardhi, inakuja wakati Mwenyezi Mungu anawanyanyua. Ndugu zangu Waislamu, haya mafunzo kwetu sisi na wao vile vile mafunzo kwao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupatia neema, shukuru na utumie ile neema vile inavyotakikana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza, waman yatawallahu minkum fa innahu minhum, na yule ambaye kwamba atakuwa wao atachukua ushirika awafanye washirika wao, basi ajue na wao atakuwa kama wao. Ndugu zetu wamechukua wazungu wakawajengea mabezi ili kuwalinda. Anailinda ni Mwenyezi Mungu jamani, anaisaidia ni Mwenyezi Mungu jamani. Mabezi yamevunjwa, majumba yamekimbiwa, wao wenyewe wameingia hofu, badala yao kulinda wao wamekuwa wao hulindwa wao. Sasa nini? Kwa sababu umesahau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahiki. Sikiza Mwenyezi Mungu anasema, fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'iratun. Anasema Mwenyezi Mungu sema, utawaona wale ambao kwamba nyoyo zao zina ugonjwa, ugonjwa wa unafiki, ugonjwa wa kutofuata Uislamu, ugonjwa wa kukataa sheria ya Islamia, nyoyo zao zimechakaa kwa uchafu wa ugonjwa. Yusari'una fihim, wanawakimbilia wale makafiri kuwasaidia. Yaquluna, wanasema nakhsha an tusibana daira, twahofia tusije tukavamiwa sisi, tusije tukapigwa na maadui zetu sisi, tuwaite wa Amerika, tuwaite Mayahudi, tuwaite wa British, tuwaite Warusi, tuwaite wa China. Hawa wote milla wahida, they won't assist us, they won't support us, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema auliya ba'dhum auliya ba'd, wao wanasaidiana wao kwa wao. Hey, na Amerika yuko tayari kufa kuhakikisha kwamba Myahudi amebakia pale, atakusaidia wewe? Wallahi, wa Amerika si rafiki zetu. Na ninaposema wa Amerika ujue sikusudii wa Amerika kama wananchi. Kuna muasasati za Kiislamu kule, kuna mashekhe, kuna wanavyuoni, kuna jamiiyati za Kiislamu za kheri zinasaidia. Tunazungumza kuhusu system ya capitalism, system mbaya, system adui, System haipendi maisha. Hivi sasa wameshindwa kuingia Iran, wameamua kupiga mabomu. Shekhe, wanamaliza, wanasaga, wanasaga. Sasa wewe Muislamu kama utakaa useme wale ni makafiri, wale ni kadhaa, wao hawatofautishi. Wacha nimalize hotuba yangu na mfano huu, niwaoneshe kwamba chuki za hawa makafiri, hasadan fi qulubihim, uhasidi wao, wao wana nchi yao kule. Mtu ametoka nchini kwao amekuja mpaka nchi ya watu, ameua rais, ameua mawaziri, ameua makomanda, ameua wanawake, ameua watoto, amevunja majumba, alafu the world is totally quiet. Haya, qalib hadhihi almawazin, just change it the opposite side. Kama yule aliyefanya hivyo angekuwa ni dola ya Kiislamu imetoka ikaenda Amerika ikamua Trump, ikaua makomandos, wakapiga the White House, wakapiga Pentagon, wakapiga wakapiga, ulimwengu ungekuwaje leo? Watu wangesemaje leo? Sasa wewe Muislamu, kaa ufikirie. Ikiwa mtu ana ujasiri kiasi hicho, kwa sababu ajua nobody will judge him, nobody will take him anywhere. They call them the superpower, but we tell them Allah subhanahu wa ta'ala is the most superpower person. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Quran al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri al hakim. Fataqabbal minni wa minkum tilawatuhu wa huwa al ghafurur rahim. Fastaghfirullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Kumalizia khutba yangu nasema, what is the way forward? Tufanyeje sisi Waislamu? Jambo la kwanza, Waislamu tuacheni kugeneralize, kuja kupaka matope watu kwa umoja. Wewe umekosewa na watu wa Malindi au mtu mmoja wa Malindi, uje useme watu wa Malindi wote ni wabaya. Mashia sio wote ni makafiri. Kuna mashia ambao kwamba wako karibu na sunna na kuna mashia wengine wameandika vitabu, wanavuoni wakubwa. Muhammad Ali Shaukani ana kitabu kikubwa na alikuwa mshia. Kitabu hicho chategemewa leo na wanazuoni wakubwa wa sunna. Siwatetei, wao pia wana filia zao. Kwa hivyo sisi kama Waislamu, never generalize in criticism. Huyu ni kadha kadha. Kuwa msomi kwanza. Wengine hawakusoma. Leo mitandao imekuwa kila mtu anaingia makafiri kadhaa, hao Mayahudi, Wasudi, Mayahudi, hao ni makafiri. Shekhe, soma kwanza. Kwa hivyo never generalize, usitanganye watu kwa mpigo. Watu ni tofauti. Ndani ya Irani kuna masuni wanaishi pale, kuna Mayahudi ndani ya Irani, kuna Waarabu, kuna Mabaluchi, kuna hata Waafrika ndani ya Irani kama ile. Kwa hivyo never generalize. Pili, tumesema kwamba wote wamekosea, wote wamefail, na hakuna suluhisho mpaka kuwe na dola ya Kiislamu ambayo ita unite the entire Middle East leo. Bila hivyo tutagongwa kila siku. Vile vile lazima kila nchi ijue kwamba ina jukumu lake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si nchi fulani. Wewe pia vile vile kama mwanadamu una jukumu lako, jukumika wewe. Ukiwa unataka watu waongoke, kwanza jiongoze wewe. Wewe hufuati Uislamu, unalaumu watu. Wewe huna iltizamu, unalaumu wengine. Tujaribu kujirekebisha sisi wenyewe ili tuweze kufaulu katika maisha yetu. Vile vile ni muhimu kujua kwamba dhulma ni dhulma, hata akifanywa paka. Dhulma ni dhulma. Muislamu haruhusiwi kumdhulumu hata kafiri, huruhusiwi. Na ndio utakuta katika sheria ya Kiislamu kuna mtu anaitwa adhimmiyu. Adhimmi ni yule non-Muslim who lives in an Islamic state, he has his right. Na ukimpiga yule utaenda kushtakiwa katika sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo kila mtu ana haki yake, si kwamba huyu ni kafiri dhulumu yeye. Hata hizi nchi zetu za kikafiri, wewe ukiwa utaiba pesa za kaunti ni madhambi. Ah, bana, nchi za kikafiri bana, chukua tu pesa ya kaunti. Hapana, zile ni pesa za umma, watu wanalipa. So when you eat that money You are committing a sin and you are going to be punished for that. Kwa hivyo kafiri haimaanishi kwamba akandamizwe, na ndio utaona hata Uislamu umemfadhilisha hayawani, kuna arifqu bil hayawani. Kumalizia na malizia na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yushaku an tadaa alaikum al-umam min kulli ufuqin. Mtume alikaa siku moja akazungumza na masahaba zake akamwambia, nawahofia ummati wangu kwamba kutakuja wakati tadaa alaikum al-umam, nations will come all over min kulli al-ufuq kama tadaa al-aklatu ila qis'atiha, kama vile watu wanavyoitana wakati wako kwenye sini ya kula. Biriani ikiwekwa pale, biriani haikufuati wewe, utafuatwa wewe, utaifuata ile biriani. Kwa hivyo kutakuja wakati, naogopea nyinyi ummati wangu, kutakuja zama watu watawasurround kama vile watu wanavyosurround sinia ya wali au sinia ya pilau au biriani. Masahaba wakashangaa. Wakati huo Uislamu very powerful, people were very committed to Islam. Akamuuliza, ya Rasulullah, afa min qillatina, will that because we shall be minority by then, tutakuwa wachache? Abala wa antum yawmaidhin kathirun, mtakuwa wengi sana nyinyi. Na leo Waislamu ni wengi shekhe. In Africa today Muslims are the majority. Talk less of Middle East and in fact even in Europe today Waislamu wanaongezeka triple kuliko na zamani. Lakini Mtume alipoambia akauliza, je, itakuwa ni kwa sababu ya uchache wetu ya Rasulullah? Akaambia no, wa antum yawmaidhin kathirun, mtakuwa wengi sana nyinyi, lakini ghuthaun ka ghuthai saili, mtakuwa kama povu la maji ya seli. Zile flood zikija, mtu ukiona flood, maji yakitoka yanatoka na povu lile. Au mfano mzuri, soda Coca-Cola ukitia kwenye chupa au kwenye glasi, utaona yataka kumwagika, ukistop limeshuka lote povu lile. Asema hivyo ndio mtakuwa nyinyi wengi sana, lakini mtakuwa kama povu. Leo nasema kama povu la Coca-Cola, ukitia ndani ya glasi inajaa haraka haraka, mara hiyo. Hasa maswahaba wakashangaa sana, kwa nini ya Rasulullah? Akawambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondoa, yaj'alu alwahnu fi qulubikum, atawatia hofu katika nyoyo zenu, wayanzi'u ruba min a'dai qulubi a'daikum, na atatoa hofu kwa makafiri wale wadui zenu nyinyi, atawatia hofu na atawatolea hofu, hawajali. Wa imagine mtu, how do you dare to come all the way from your country, all the way to somebody's country, you are saying to change the regime. Yani in confidence ya aina gani? You want to change the regime? Confidence ya hali juu. Mtume alizungumza akaambia, watakuja na Mwenyezi Mungu atawatia nyoyo za hofu nyinyi, muogope, muwaite walinde wasiweze kuwalinda, muwe mnalia mwana. Yule bwana juzi anaambia, he was kissing my ass. Subhanallah, I don't want to translate that. He was kissing my ass. Wale ambao hawajui watafahamu. Alisema public. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyejua haya akamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, mtakuwa wengi lakini mtakuwa kauthaa. Sababu ni nini? Akasema sababu kubwa itakuwa hubu dunia wa karahiyatul maut, mtakuwa mnapenda dunia sana nyinyi, starehe sana nyinyi, wanawake, magari, manyumba, mandege, you will be going after that. Na watu nawaambie ndugu zangu Waislamu, this is where we are today. This is where we are today. Leo ni kijana gani aweza kusema jihadi? Yeye kazi yake ni msanii, kucheza ngoma tu eh? Msanii atazia jihadi kweli? Ni kijana gani leo ataweza kupigana jihadi? Yeye kazi yake ni boli tu, usiku kucha ni boli, kazi yake ni Instagram, WhatsApp, Facebook. Definitely we are preparing a failure generation, failure generation nowhere. Na ndio leo yanawapata ndugu zetu na atapata sisi, kwa sababu hubu dunia, kila mtu akwa. Ukimtajia mtu mambo mengine, ah bana shekhe, mambo akhira bana, watakando bana. Wewe nenda kamtajie mtu wa marungi na mogoka habari ya mauti, ah bana shekhe, bana usiniharibie bana, usiniharibie bana. Hataki vitu hivyo. Mauti ni kitu hakina budi, na wakati mkichukia mauti, mkichukia jihadi na mkipenda ulimwengu, basi you will always fail, and this is what is happening today in the world, and it shall continue to happen until the day the Muslims will decide to establish an Islamic state. Aqulu qawli hadha wa usalli ala nabiyi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم زلزل أقدامهم وشتت شملهم ومزق جمعهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.